إن الحمد لله نحمده تعالى ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن خير الكلام كلام المولى جل وعلا، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, nawahusia katika suala zima la kumcha Allah jalla wa ala, pamoja pia kuihusia nafsi yangu katika jambo hilo la kumcha Allah jalla wa ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah jalla wa ala wale waja wake wenye kusifikana na taqwa, waja wake ambao ni wenye kumcha Allah jalla wa ala. Hakadha ibadallah, fa inna min ahammi sifati wa akhlaqi almuslim allati amara Allah ta'ala bitahalli biha sifatu as-sidq. Enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa mambo muhimu mno na katika sifa zilizokuwa njema na katika yale ambayo anatakikana Muislamu kujipamba nayo ni jambo zima yale ambalo Allah Jalla wa Ala amemwamuru mja wake huo katika kujipamba na sifa ya ukweli. Walidan faqad imtadaha Allah Ta'ala biha, kwa ajili hii ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akajisifia na sifa hiyo fi kitabihi al-aziz al-karim, faqala ta'ala waman asdaqu min Allah hadithan, hakuna yeyote ambaye atakayekuwa mkweli zaidi katika mazungumzo yake kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika Allah Jalla wa Ala amesema pia waman asdaqu min Allah qilan, na ni nani, bimaana hakuna yeyote yule ambaye mwenye neno lake lilokuwa la kweli zaidi na ahadi yake ya kweli zaidi kama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam ibadallah, hakadha mtadaha Allah Subhanahu wa Ta'ala wa madaha Allah rusulahu wa anbiya'ah. Hivi ndivyo ambavyo Allah amejisifia yeye mwenyewe, bali akawasifia manabii zake na mijumbe yake, na akawasifu ya kwamba wao ni wa kweli. Faqala an-nabiy, faqala ta'ala wadhkur fil kitabi Ismail. Allah jalla wa ala anamwambia mtume wake, anamwambia rasul, bimaana ayuha rasul, wadhkur fil kitabi Ismaila, nataja ndani ya Qur'an, alkitab bimaana fil Qur'an, udhkur ma fil Qur'an, taja yale ambayo yaliyo katika Qur'an, ndani ya Qur'ani hiyo, Habari ya Ismail, innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya, ya kwamba yeye huyu Ismail alikuwa ni mkweli katika ahadi zake, bali alikuwa ni mjumbe, ni mtume, kadhalika alikuwa ni nabii. Waqala ta'ala fi shani Ibrahim, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akamzungumzia Ibrahim alayhi salatu wassalam kwa kusema kwake Allah, wadhkur fil kitabi Ibrahim, zungumzia ewe Rasul katika Qur'an kuhusiana na habari ya Ibrahim, innahu kana siddiqan nabiyyan, kwani alikuwa yeye ni mkweli, pia alikuwa ni nabii. Bali Allah akaamuru waja wake waumini wasifikane na sifa hiyo, akasema Allah jalla wa ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi waumini, enyi Waislam, mcheni Allah jalla wa ala na muwe miongoni mwa wale ambao waliokuwa wakweli katika mambo yao yote. Hakadha subhanahu wa ta'ala yaamuruna, hivi ndivyo ambavyo Allah anatuamuru. Bali imekuja katika sahihi mbili kutokamana na hadithi Abdullah bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، mtume Allah anasema, alaikum bis-sidq, lazimianeni na ukweli, fa inna as-sidqa yahdi ila albir, kwani ukweli unamuongoza mwenye kuwa nao katika wema. Kadhalika akasema, wa innal birra yahdi ila aljanna, na wema unamuongoza mtu katika janna. Wama yazalu ar-rajul yasduqu, haachikuwa mu'min, haachikuwa mtu anasema ukweli isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sala anasema wayataharra as-sidqa, akailazimisha akawa na ukweli, hatta yuktaba inda Allahi siddiqan, mpaka huandikwa mtu huyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni msema ukweli mwingi. Siddiqan katika sigha ya mubalagha, siddiqan ni msema ukweli mwingi mno. Iyyakum walkadhib, Mtume wa Allah akatuhadharisha akasema, jihadharini na uongo, fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, kwani uongo unawaitia watu na kuongeza watu katika uovu. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na uovu unamuongoza mtu katika moto. Wama yazalu ar-rajul yakdhib, na hataacha kuwa mtu anasema uongo, wayataharra al-kadhib, akawa anajilazimisha kusema uongo, hatta yuktaba inda Allahi kadhaban, mpaka mtu huyu huandikwa mbele ya Allah ni mwingi wa kusema uongo. Jambo ambalo limpelekea kuyazungumza haya ni yale ambayo huwa yanaenea katika mitandao, baadhi ya watu wakachukua nukulat wakazithibitisha katika mambo ambayo ni na mengineo katika mambo ambayo ya uongo ambayo huenda yakaharibu amani, kaharibu kadhalika mustakbali wa watu katika dini yao, kadhalika akhira yao. Ndio maana nikaona nizungumzie jambo la hili la ukweli, kwa sababu wengi watu katika zama leo wametahiniwa na alkadhib. Kwa hiyo nimeona nizungumzie jambo kinyume chake ambalo ni jambo la as-sidqu, ni ukweli. Na ukweli hakika ilivyo ni jambo lilokuwa muhimu, bali yatosha kuwa ni fadhila kubwa, kuwa ni miongoni mwa akhlaq za mtume wetu sallallahu rasul alayhi salatu wassalam, kwa yeye ni siddiq, ni mkweli mtume sallallahu alayhi wasallam, kabla bi'athatihi wa ba'da bi'athatihi, kabla ya kutumilizwa kwa mtume na baada ya kutumilizwa kwa mtume, akiwa katika watu ambao wenye kumchukia, watu ambao wenye kumtusi mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuudhi, lakini alikuwa anasifikana na sifa hiyo ya ukweli, kama ambavyo mafahamu katika habari ambayo ni maarufu pale ambapo Allah jalla wa ala alipoteremsha kauli yake Allah jalla wa ala, wa andhir ashirataka al-aqsafa, akawaita yale makabila ambayo yapo katika sehemu hiyo wakati huo, akayaita kwa majina yao makabila yale.
Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, araaitukum law akhbartukum anna khaylan bilwadi turidu an tughira alaykum akuntum musaddiqi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia watu wake, akiwaambia Makuraish ya kwamba mnaonaje pindipo nitawapa habari ya kwamba kundi la kijeshi la wapanda farasi lipo katika sehemu ya bonde, turidu an tughira alaikum, linahitajia kuwavamia nyinyi, akuntum musaddiqi. Akasema Rasul, hivi je mtakuwa ni wenye kunisidikisha mkaamini yale ambayo nayasema? Qalu na'am. Makuraish ambao wao walikuwa ni makufar, kadhalika wale ambao tayari washamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema naam, ndio. Ma jarrabna alayka illa sidqa, hatujazoea kutoka kwako isipokuwa ni ukweli, hatujui lolote kutoka kwako isipokuwa ni ukweli, ewe Rasul. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa inni nadhirun lakum baina yaday adhabin shadid, mimi ni mwonyaji kwenu kwa ile adhabu iliyo mbele yenu iliyokuwa kali. Bimaana akiwaonya katika yale ambayo yeye ametumilizwa nayo, kuonyesha kwamba yeye ni mtume anawahabarisha. Lakini kwa sababu hawakuwa ni wenye kuyakubali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuhabarishwa, akatokea mmoja ambaye ni Abu Lahab akasema, tabban laka saira al-yawma ya Rasul ya Muhammad, uangamie siku yako nzima hii ya leo ewe Muhammad. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifikana na ukweli. Hiyo ndo mahali shahid ya kwamba yeye alikuwa ni mkweli, licha ya kwamba baadaye wakatokea baadhi yao wakawa ni wenye kumkadhibisha katika yale ambayo aliyotumilizwa nayo. Bali ukweli ni miongoni mwa siri za kupata saada, maisha yaliyokuwa mazuri ya mja katika hii dunia yake na akhira yake, na humnyanyua mwanadamu na kusifikana kwake na sifa hii kwa ni sababu ya kuingia janna yaum alqiyama, ni sababu ya kuokoka na adhabu za Allah yaum alqiyama. Allah jalla wa ala anasema, qala Allah hadha yawm yanfa'u as-sadiqina sidquhum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hadha yawm, hii ni siku, yanfa'u as-sadiqina sidquhum, utawafaa wale wa kweli ukweli wao. Lahum jannatun, wao watapata mabustani, pepo, tajri min tahtiha al-anhar, zipitiwazo chini yake na mito, khalidina fiha, wakae humo milele, abadan, wakae humo milele, radiyallahu anhum, ilhali Allah akiwa amewaridhia wao, waradu anhu, kadhalika na wao wamemridhia Allah katika yale ambayo aliwalipa yaumul qiyama. Dhalika alfawzu alazim, hakika huko ndiko kufaulu kuliko kwa kukubwa. Bali kwa kule kwa kwake mkweli, kama ambavyo tumeona katika hadithi iliyotangulia, huandikwa kwamba yeye ni mkweli mbele ya Allah. Wala yazalu alabdu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba 'inda Allah siddiqan. Yaqulu al-Fudail rahimahullah, lam yatazayyan an-nasu bi shay'in. Anasema Fudail ibn Iyad rahimahullah, hawajijipamba watu bishay'in, na jambo lilokuwa bora, afdalu min as-sidq, lililo bora zaidi kuliko kuwa na ukweli, wa talabu al-halal, na kutafuta cha halali. Bali Ibn Abbas akasema, hakika man kunna fihinna au min al-umur man kunna fihinna arba'u man kunna fihinna faqad rabiha, mambo manne atakayokuwa nayo mtu, hakika atakuwa mtu huyu amepata faida kubwa katika dunia yake na akhira yake. Akataja miongoni mwa hayo as-sidq, au akataja as-sidq wal haya wa husnul khuluq wash-shukr. Mambo manne hayo akataja kuwa na ukweli, kadhalika kuwa na haya, ile haya ambayo inakufanya ukayaacha ya kumasi Allah, ukayafanya yale ambayo ya kumtii Allah jalla wa ala, kadhalika na kuwa na tabia njema, kadhalika na kuwa na shukurani.
Haya yote ni katika mambo muhimu mtu kuwa nayo. Kwa hiyo kataja ndani yake as-sidq, kuwa na ukweli. Hakadha ibadallah, tuwa kweli hata katika biashara zetu, tuwe wa kweli hata katika amana zetu, tuwe wa kweli hata kwa wake zetu, tuwe wa kweli hata kwa yule ambaye umemwajiri na vinginevyo katika vile ambavyo vipo katika nafasi yako katika maisha haya. Hakadha ibadallah. فعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم, kwani mfano wa yale ambayo tuyasema ni mfano hii ya hadithi, mfano huu wa hadithi wa Abu Sa'id al-Khudri, Allah muiradhi katika masala ya kuamiliana katika biashara. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, at-tajiru al-aminu as-saduqu al-muslim ma'a ash-shuhada'i yawm al-qiyamah, yule mfanyabiashara mwaminifu mkweli aliye muislam atakuwa pamoja na mashuhada yawm al-qiyamah. Rawahu at-Tirmidhi wa sahahahu al-Allama al-Albani fi silsilati as-sahiha. Naam ibadallah, alaykum bis-sidqi fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa la yazalu al-'abdu yasduqu yataharra as-sidqa hatta yuktaba 'inda Allahi siddiqan. Hadhihi kullaha bisharat, bisharat lana ibadallah. Aqulu ma sami'tum wastaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله ومن والاه. أما بعد عباد الله، هكذا ينبغي للمؤمن أن يكون صادقا في أقواله، وأن يكون صادقا في أفعاله، وأن يتحرى ذلك في كل أحواله. Hivi ndivyo ambavyo yapasa kwa muumini awe ni mkweli katika kauli zake, katika vitendo vyake, bali ajigogoteze na kujilazimisha katika hali zake zote kwa yeye ni mkweli mbele Allah subhanahu wa ta'ala. An takuna sadiqan fi naqli al-akhbar, uwe mkweli katika kupokea habari, bali wa fi nashriha, na katika kuzisambaza habari, kwa sababu kuna kili habari ya uongo huenda ukaandikwa mbele ya Allah kwa kule kuisimulia kwake habari hiyo mbele ya Allah ya kwamba wewe ni muongo. Kwa ni jambo lilokuwa baya kwa muumin akawa yeye ni mwenye kusikia habari akaipokea halafu akaisidikisha basi na kuifanyia tathabbut, basi na kuithibitisha na kutaka uhakika wa jambo hilo, bali yeye hupokea na kuanza kueneza. Hizi si katika tabia za waumini wa kweli, kwani haya yanapelekea imma kukatikana baina ya watu katika mafungamano waliokuwa nayo katika udugu, au mengineo katika mapenzi waliokuwa nayo, na mengineo katika mambo ambayo yanapelekea kuwa pamoja watu katika yao. Haya yote yanapelekea kwa sababu ya mambo kama haya, at-tahrish, masala ya kueneza habari na mfano wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim katika hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami'a, yatosha mtu kwa yeye ni muongo ya kwamba yeye kuhadithia kile anachokisikia. Kun sadiqan ma'a al-awlad, kun sadiqan ma'a azwajik, wa fi muamalatik, wa fi taubatik, bali mpaka katika tauba yako. Faman taba min taubatihi, faman taba min dhunubihi sadiqatan lillahi tabaraka wa ta'ala, taba Allahu alayhi wa abdala sayiatihi hasanat. Yule ambaye atakitubia kweli kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu katika tauba yake hiyo, basi Allah jalla wa ala huikubali tauba yake, bali huyabadili yale makosa yake akayafanya kuwa ni mema, kama Allah alivyozungumza, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahiman. Hakadha ibadallah, Allah atuambia illa man tab, isipokuwa yule ambaye atakayetubia katika makosa yake hayo, Akamwamini Allah, wa amana, akamwamini Allah, akawa na iman, wa amila amalan salihan, na akatenda matendo yaliyo mema, faulaik, watu namna hii, yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin, Allah jalla wa ala huyabadili makosa yao akayafanya kuwa ni mema. Wa kana Allahu ghafuran rahiman, na Allah ni mwenye kuwa wala hajaacha kuwa Allah jalla wa ala ni msamehevu na ni mwenye huruma Allah jalla wa ala. Hakadha ibadallah, falyahdhar almuslim, hadhihi kullaha min shahadati az-zur au ghairiha min al-umur min al-kaba'ir adh-dhunub wa ghairiha. Ajiepushe mtu akawa analeta habari za kuleta ushuhuda wa uongo au mengineo katika yale ambayo ni katika uongo, ambayo hayo yote ni katika kabairi dhunub. Bali tuwe katika mambo yetu yote kama Allah alivyotuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi waja Allah, enyi waumini, enyi Waislam, mcheni Allah jalla wa ala na kuweni na wale ambao wenye kusema ukweli katika wale waumini. Hakadha ibadallah, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين، اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم انصر إخواننا في كل مكان من المسلمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر أمواتنا، اللهم اغفر أمواتنا يا رب العالمين. ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم.